Msikie Fiston Kalala Mayele kwa kinywa chake yeye mwenyewe anathibitisha ya kwamba msimu ujao hana uhakika kama ataendelea kusalia na Young Africans. Sikiliza mpaka mwisho umsikie Mayele akithibitisha hilo baada ya kuulizwa na mwandishi wa habari.
Kwanza wanayanga na mashabiki wanakupenda sana hapa. Kwa performance hiyo umekuwa kuhusiana na timu nyingi sana. Watu wakutegemea kukuona ukiendelea kuwa Yanga msimu ujao?
Na nadhani kuhusu kubaki au kuondoka Yanga sio sahihi, sababu bado msimu hatujamaliza msimu, bado mechi mbili na fainali ya FA. Nadhani baada ya msimu tunaweza kuikaa mezani na kuongelea ile jambo.
Kauli ya Fiston Mayele anaeleza kwamba bado mechi tatu ili msimu uweze kumalizika, na hivyo muda huu si sahihi kueleza kwamba anaweza kaondoka Young Africans ama asiondoke. Kwa akili za haraka haraka unaweza ukajitafakari na ukagundua kwamba Mayele si mwanajangwani tena, na kupitia vyanzo vyetu imeelezwa kwamba Mayele amepata ofa nyingi sana, na hii yote ni kutokana na ubora aliyouonyesha akiwa Young Africans kwa misimu miwili. Ikumbukwe kwamba Mayele ndiye mfungaji bora wa kombe la shirikisho barani Afrika. Vilabu vingi vimemtolea macho, lakini na ofa nono zaidi ameendelewa kuwekewa mezani, na ndio maana ameeleza kwa kifupi, lakini mwenye akili tayari atakuwa ameelewa mwelekeo wa Fiston Kalala Mayele ni upi. Lakini mbaya zaidi ni kwamba kocha Nasreddine Nabi naye anatajwa kwamba ameletewa ofa nono zaidi, na hivyo itakuwa si rahisi kuendelea kusalia Jangwani, ama Young Africans wajilipue wamwekee ofa mara mbili ya ile ambayo amewekewa mezani kocha Nasreddine Nabi. Inafahamika vema vilabu vya Tanzania mara zote vimekuwa vikiweka ofa nono, lakini kuna utofauti kidogo na vilabu vinavyotokea kaskazini huko mwa bara la Afrika ni tofauti kabisa na vilabu vya huku East Africa. Mambo ni mazito kweli kweli. Young Africans ikimpoteza Fiston Kalala Mayele, Profesa Nabi, lakini pia golikipa wao Mdaka Mishale Djigui Diarra, mambo yatakuweje pale Jangwani? Ama tunarudi kwenye Yanga ya kuungaunga? Weka maoni yako kwenye comment section. Una maoni gani? Je, Djigui Diarra aondoke, Fiston Kalala Mayele na Profesa Nabi? Profesa Nabi alipohojiwa kuhusiana na swala la yeye kuendelea kusalia Young Africans ama kuondoka, maelezo yake yalikuwa ni mafupi sana, lakini yalijieleza wazi ya kwamba kuna walakini, pengine asibaki Young Africans. Alieleza kwanza ana malengo mengi makubwa, na yeye lengo lake si tu kuendelea kuitwa profesa profesa, bali ana malengo ya kufika mbali. Tunaona namna ambavyo majibu ya hawa watu ambao pengine wanategemea kuondoka yanakuwa si ya moja kwa moja kwamba bado nipo Yanga. Kama angekuwa bado yupo Yanga ilikuwa ni neno moja tu, bado nipo Yanga, lakini maneno ya ukakasi yanaashiria kwamba Young Africans pengine ikapoteza nguzo tatu muhimu sana kwenye kikosi. Tunafahamu namna ambavyo Djigui Diarra amekuwa ni nguzo muhimu sana Young Africans, lakini tunafahamu namna ambavyo Fiston Kalala Mayele amefanya mechi nyingi ziwe ngumu kwa wapinzani kwa sababu tu ya uwepo wake, hata kama hajafunga, lakini uwepo wake tu Fiston Kalala Mayele unafanya wapinzani waje kwa mbinu pengine ya kumdhibiti sana Fiston Kalala Mayele, na hatimaye Young Africans wakapata hata mabao kupitia wachezaji wengine. Tunafahamu namna ambavyo Profesa Nabi amekuwa bora sana kwa misimu hii yote miwili, unbeaten 49, si jambo la kitoto hilo, ni rekodi ambayo ni kubwa sana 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 sana. Kumpoteza mtu kama huyo litakuwa ni pengo kubwa sana. Hakikisha unaungana nasi kwa kubonyeza maneno mekundu chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele.
Kauli ya Fiston Mayele anaeleza kwamba bado mechi tatu ili msimu uweze kumalizika, na hivyo muda huu si sahihi kueleza kwamba anaweza kaondoka Young Africans ama asiondoke. Kwa akili za haraka haraka unaweza ukajitafakari na ukagundua kwamba Mayele si mwanajangwani tena, na kupitia vyanzo vyetu imeelezwa kwamba Mayele amepata ofa nyingi sana, na hii yote ni kutokana na ubora aliyouonyesha akiwa Young Africans kwa misimu miwili. Ikumbukwe kwamba Mayele ndiye mfungaji bora wa kombe la shirikisho barani Afrika. Vilabu vingi vimemtolea macho, lakini na ofa nono zaidi ameendelewa kuwekewa mezani, na ndio maana ameeleza kwa kifupi, lakini mwenye akili tayari atakuwa ameelewa mwelekeo wa Fiston Kalala Mayele ni upi. Lakini mbaya zaidi ni kwamba kocha Nasreddine Nabi naye anatajwa kwamba ameletewa ofa nono zaidi, na hivyo itakuwa si rahisi kuendelea kusalia Jangwani, ama Young Africans wajilipue wamwekee ofa mara mbili ya ile ambayo amewekewa mezani kocha Nasreddine Nabi. Inafahamika vema vilabu vya Tanzania mara zote vimekuwa vikiweka ofa nono, lakini kuna utofauti kidogo na vilabu vinavyotokea kaskazini huko mwa bara la Afrika ni tofauti kabisa na vilabu vya huku East Africa. Mambo ni mazito kweli kweli. Young Africans ikimpoteza Fiston Kalala Mayele, Profesa Nabi, lakini pia golikipa wao Mdaka Mishale Djigui Diarra, mambo yatakuweje pale Jangwani? Ama tunarudi kwenye Yanga ya kuungaunga? Weka maoni yako kwenye comment section. Una maoni gani? Je, Djigui Diarra aondoke, Fiston Kalala Mayele na Profesa Nabi? Profesa Nabi alipohojiwa kuhusiana na swala la yeye kuendelea kusalia Young Africans ama kuondoka, maelezo yake yalikuwa ni mafupi sana, lakini yalijieleza wazi ya kwamba kuna walakini pengine asibaki Young Africans. Alieleza kwanza ana malengo mengi makubwa, na yeye lengo lake si tu kuendelea kuitwa profesa profesa, bali ana malengo ya kufika mbali. Tunaona namna ambavyo majibu ya hawa watu ambao pengine wanategemea kuondoka yanakuwa si ya moja kwa moja kwamba bado nipo Yanga. Kama angekuwa bado yupo Yanga ilikuwa ni neno moja tu, bado nipo Yanga, lakini maneno ya ukakasi yanaashiria kwamba Young Africans pengine ikapoteza nguzo tatu muhimu sana kwenye kikosi. Tunafahamu namna ambavyo Djigui Diarra amekuwa ni nguzo muhimu sana Young Africans, lakini tunafahamu namna ambavyo Fiston Kalala Mayele amefanya mechi nyingi ziwe ngumu kwa wapinzani kwa sababu tu ya uwepo wake, hata kama hajafunga, lakini uwepo